Okay. Baba, kwanza poleni kwa matatizo, poleni kwa msiba, lakini pia niwatie tu nguvu kwa sababu tunaamini kwamba Martha yuko sehemu salama. Habari kwanza.
Ya, namshukuru Mungu niko salama kabisa, nashukuru sana.
Kwanza ningependa ujitambulishe, wewe ni nani na ni nani kwa marehemu Martha? Lakini pia taarifa ulizipata lini na ilikuwaje?
Ya, mimi naitwa Mtume Askofu Peter Rashid Abubakari. Kwa marehemu huyu mimi ni babake mlezi kabisa, na ameishi kwangu nikiwa babake mlezi, na nikafanya utaratibu kumuunganisha na kuwa msanii mpaka mauti namchukua. Alikuwa ni msanii, lakini pia alikuwa anampenda Mungu sana, alikuwa hachi ibada. Kwa hiyo najua kwamba binti yangu yuko sehemu salama. Yes.
Pole sana. Na umesema kwamba alikuwa anapenda hizi kazi za usanii. Alianza mwaka gani kujihusisha zaidi na usanii? Lakini ulimruhusu kufanya sanaa baada ya kuona sign gani kwake mpaka ukasema kwamba basi acha nimwache afanye sanaa na sio vitu vingine?
Ya kwanza binti yangu baada ya kuwa nimempokea kama nikiwa babake mlezi, niliangalia kipaji chake alichonacho. Kwanza alijidhihirisha katika uimbaji. Alikuwa anaweza kuimba kwa spidi, kwa taratibu anavyotaka yeye. Sasa nikaona kwa sababu mimi pia ni mtumishi wa Mungu na najua vipaji na karama mbalimbali, so nikajua kwamba mtoto ana kipaji, anaweza kuimba anavyotaka, anaweza katunga wimbo pale pale. Sasa kitendo cha kutunga wimbo pale pale na kuimba pale pale, nikajua kwamba huyo ana kipaji cha kuwa msanii pia sanaa. Yes. Kwa hiyo sasa hicho ndio kimenidhihirisha kwamba ana kitu ndani yake. Yes.
Na umekaa na Martha kwa muda gani?
Ya, tangu nimekuwa naye mtoto huyu ilikuwa mwaka 2010. Tangu 2010, 11, 12, 13 hapo. Lakini tayari anakwenda kwenye kazi, anarudi nyumbani. Baadaye sasa neema ilipotokea na sasa na shughuli zake pia. Mimi ni mzazi, lazima nimwachie binti yangu. Ni kati ya wazazi ambao kwamba sipendi kumbana binti, kwa sababu lazima nimwachilie. Naweza kumbana, lakini kama ni upuzi anafanya upuzi. So kumprotect mtoto si tiketi kwamba hatafanya. So ukimwachia huru anajiendesha mwenyewe, kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu pia. Yes.
Katika kipindi chote hicho ambacho umekaa na Martha, unaweza ukamzungumzia kwamba alikuwa ni binti wa aina gani kwako na wewe ulikuwa ni baba wa aina gani kwake?
Ya, naweza kusema kwamba binti huyu Martha kuna mambo kadhaa nimejifunza kwake wakati wa uhai wake kwamba nilikuwa nikimuita wakati wote anakuja. Unajua mara nyingi mtu akifika viwango vya juu anakuwa na kiburi, lakini nilikuwa namhitaji wakati wote na anakuja. Kwa sasa alikuwa na tabia utii na kunyenyekea. Na kitu kingine alikuwa anapenda sana kurekebishwa kama kuna makosa mahali fulani. Namwambia binti yangu, sisi ni wanadamu. We are the human being, so that's why we are not perfect, but God is still perfect. So ukitaka kufanikiwa lazima appreciate kujifunza, kwa sababu tuna learn how to learn. Jifunze namna kujifunza. Kwa sasa alikuwa na tabia hiyo ya kushuka na kusikiza mahusia wangu na ushauri ya.
Taarifa ulizipata lini sasa za Martha kufariki, lakini zaidi alivyoanza kuugua, kuna taarifa zozote ambazo ulizipata kama baba mlezi?
Yeah, actually kuna kipindi ni kama ukimya ulitokea. Kwa sababu mimi ni mhubiri na nimekuwa nikihubiri ndani ya nchi ya Tanzania na nje. So nimekuwa na muda mwingi na kwenda nje, hasa nikajikuta sina ile mawasiliano sana ya mara kwa mara. Sasa hata kuugua kwake sikuwa nimepata taarifa mapema. Ila kilichonishtua ni jana nilikuwa na mkutano za KM Mbagala, wakati nakwenda naendesha gari ndio nikasikia simu yangu inaita na mtu mmoja anaitwa Mashimo. Sasa nikashangaa, nasema kwamba una habari kama Martha amefariki? Nilitaka kupata ajali kwa sababu sikutegemea kwamba anafarikije. Kwa mfano, sijasikia maradhi, sijapewa taarifa.
Anafariki vipi? Basi Mungu tu anisaidia, nilikuwa nimeshafika Temeke kwa Azizi Ali. Bahati nzuri nikapaki gari yangu, nikabidi nipate taarifa vizuri. Sikuwa naamini. Kwa hiyo nimefika kwenye mkutano, nimehubiri, lakini bado sikuamini kama mtoto amefariki. Lakini niliporudi nikahakikishiwa kwamba mtoto amefariki, na nikajaribu kuuliza sehemu ambazo nazifahamu, wakaamini kwamba, wakasema kwamba amefariki. Kwa hiyo sasa taarifa nilipata kwa utata, lakini nikashapata. Yes.
Mimi nikupe pole sana. Nikupe pole sana kwa taarifa hizo kwa sababu msiba wanasema kwamba ni jambo ambalo linatokea mara kwa mara, lakini hata siku moja halijawahi kuzoeleka. Lakini najua wewe ni baba kwake na kuna hizi taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Martha na mtoto, na kumekuwa kuna mvutano hapa na pale kwamba na mtoto hana mtoto. Wewe kama baba yake mlezi, najua kuna vitu vingi unavifahamu kuhusu Martha. Kuna hili jambo, hili limekaaje upande wako?
Yeah, actually kwanza nikupongeze sana mtangazaji kwamba hii nafasi yako vizuri, that's your profession. God bless so much. I salute you. Nataka kusema kitu kimoja kwamba nimesema kwamba kuna ukimya for long time na kwenda kuhubiri injili mahali. Na binti huyu alikuwa ananiheshimu sana. Kwa sasa nilikuwa nakemea dhambi, nilikuwa sipendi dhambi. Nilikuwa mara nyingi namwambia sipendi dhambi. Uwe mwaminifu, nyenyekea chini ya mkono ulio hodari wa Mungu. Sasa nilizipata taarifa kwa mbali kwamba ana mtoto, kwanza si mjamzito, lakini nilipomuuliza kwa sababu najua baba hapendi upumbavu, alinificha. Kwa hiyo sikuwa na picha halisi kama alipata mtoto vipi. Kwa mpaka sasa naulizwa na watu, sijapata ile kweli, although nasikia sikia, but I'm not sure. Yes, kwa sababu ananiheshimu kama baba. Unajua mtoto akikosea anajua baba msimamo wake, anaona ya, sikuwa na taarifa mpaka sasa. Yeah.
Okay. Apart from kwamba wewe ni baba, wewe pia ni mzee wa kiroho. Kifo ni jambo ambalo kiukweli linatisha. Unaweza ukatoa neno la faraja pengine kwako ambalo wewe unajifariji kwamba kutokana na tabia za Martha zilivyokuwa, lakini pia ongea na watazamaji wa Global TV kuhusiana na swala hili kama faraja tu kwako, lakini pia kwa watazamaji.
Yeah, kwanza niseme kwamba kuna kitu kimoja umekizungumza mtangazaji kwamba vifo vinatokea siku zote, lakini huwezi ukazoea mauti. Lakini pia mimi nikiwa kiongozi wa dini ninakiri kwamba kila nafsi itaonja mauti. Na pia vitabu kama Biblia, kitabu ninachokiamini mimi, kinaniambia kwamba nisifadhaike, nisiwe kama wale watu wasiokuwa na imani. Kwa kama Bwana wangu Yesu Kristo alikufa na akafufuka, mimi naamini kwamba kifo cha binti yangu Martha ni kama tu kwamba kahama amekwenda sehemu nyingine tena. Ndio maana sasa hata kuna kauli zinatumika kwamba huyu mtu amefariki, sasa yuko mbele za haki. Kumbe mtu unaweza kashangaa amefariki, jumba likabaki la marehemu, lakini yule mtu yuko mbele za haki, kumbe bado anaendelea kuishi. Kwa sasa mimi kama Mkristo na kiongozi wa dini ninabaki tu na maumivu ya kutokumwona binti yangu. Lakini kija katika mambo ya rohoni ninasema kwamba Mungu amefanya kitu kwa wakati wake. Yes. So kwa sababu hiyo, watazamaji mahali popote wananitazama wajua kwamba mimi nikiwa baba yake mlezi, siri ya mtungi anajua kata. So that's why najua kwamba mtoto wangu tutakutana naye mbele za haki. Yeah.
Thank you for your time.
Okay, thank you for appreciate to be with me. I'm rejoice. Actually nitaendelea kuombea, kazi yako ni njema.
Thank you.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.